Naye alikuwa anaenda mpirani, nikamwambia bwana, nakupa dakika hizi mbili tutakuwa tushafika pale. Nimekusanya migambo kama ulivyoagiza. Tumechapa mikwaju wote. Chapa mikwaju.
Niliwaambia mwenye makamanda mgambo, usije hapa kwa mwenyekiti na mtu kama bi harusi ukanililia mimi.
Ndio.
Maliza mwenyewe.
Bwana wale tumechapa.
Na wale wenye masoko.
Sawa sawa.
Unajua watu wa masokoni watu wa dharau sana.
Sawa sawa.
Na wenye maduka wale hawajui kama mteja anakwenda kutoa change.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na yeye anapokea kwa mikono yake. Wanatakiwa waweke maji kila duka, hata kama unauza wewe genge dogo. Hata kama unachoma miogo kama Bidula yule, aweke ndoo ya maji.
Sawa sawa. Ah, hilo nalo limefanikiwa.
Ya maji yanayotiririka na sabuni ambayo unaua bakteria. Na la msingi la mwisho, muhakikishe wageni wanaoingia na kutoka.
Sawa sawa. Yo, sawa sawa.
Umeelewa? Wageni wanaoingia na kutoka waorozeshwe.
Sawa sawa. Basi sawa mwenyekiti, mimi nikuache ili tukatekeleze majukumu mengi.
Ah, sawa.
Mimi nashukuru sana.
Sawa sawa.
Tungepeana mikono lakini tayari imekataza, imezuiliwa.
Wewe mwanamke mbona kwa mpumbavu wewe, acha mambo yako. Maana mambo kila siku unanisumbua sumbua, mambo gani hayo eh? Mimi nakwenda safari zangu hapo unanizingua zingua eh? Hebu achana na wewe hapo mambo ndio. Acha nende zangu bwana, mimi nisumbue sumbue bwana. Ah, mimi unanizingua zingua bwana, mambo gani unanifanyia bwana? Eh? Labda kana pelizinga nikahangaika na tumbo langu sio wewe bwana. Mambo hayo sipendi bwana. Hebu nipishe niondoke zangu.
Tulia. Tulia wewe. Tulia.